Tumekuja kufungulia msikiti huu baada ya kujengwa upya. Basi tuko na mheshimiwa mbunge, tuko na mheshimiwa diwani, tuko na wazee wengineo ambao kwamba watengeneza safu ya uongozi katika msikiti. Basi na yale ambayo kwamba yamepangwa kusema, naomba myazingatie, tutakuja kuhusia, watu tutahusiwa vipa kuhusia kuhusiana kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha. Dini hivyo hapa tutakuja na saa ya Uislamu. Assalamu alaykum.
Wageni waalikwa, kuhusu risala fupi kwa wageni waalikwa. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, kwa nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo kwenye hii. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu wenzenu wa kitongoji cha Kimara tunayo furaha isiyokifani kwa tukio hili linaloendelea hapa la kukabidhiwa msikiti wa Waislamu. Sisi katika maisha yetu yote hakuna aliyefikiria kwamba kuna siku moja tutakuwa na jengo la kifahari, lakini kumbe kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Leo historia inaandikwa. Ndugu zangu Waislamu, kwa bahati nzuri sana msikiti huu uko barabarani, anayepita haamini macho yake kuona jengo linalopendeza limejengwa mahali hapa na kuwapa matumaini waumini wa hapa Kimara kujiona na wao wana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, kujengewa jengo ambalo watalitumia katika kumsalia Mungu wetu. Katika hilo, shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa mbunge wetu kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyomjalia katika kuhangaikia maendeleo ya jimbo lake la Kimara Vijijini. Kupitia mbunge huyu, kila siku itwayo leo tunaendelea kushuhudia maono yake ambayo Mwenyezi Mungu anavyomjalia. Tumeshuhudia uletwaji wa la kontena la vitabu kwenye shule yetu ili watoto wapate elimu, na pia tumeshuhudia vifaa tiba mahospitalini ili wagonjwa wapate matibabu kwenye maeneo ambayo katika maisha yao hawakutarajia kupata umeme, lakini leo hii ukienda maeneo hayo utakuta umeme unawaka. Miradi mikubwa ya maendeleo inamiminika kama vile jengo la mkurugenzi, soko la kisasa, barabara, maji na mengineyo. Msikiti ya kifahari ili waja Mwenyezi Mungu wapate mahali pa kumsalia Mungu wao. Na kwa kasi hii ya maendeleo iliyopo itakuwa zaidi. Na pia katika hili hatuwezi kuacha kuwashukuru wanaotoa pesa za misaada na wale wanaopokea pesa hizo kwa kuonyesha uaminifu wa hali ya juu kwa kusimamia majengo ya msikiti kama yanavyohitajika. Mungu awabariki sana. Msikiti ulianza kujengwa na kukamilika tarehe 28 mwezi wa 3 2019 kwa kuandikwa zingia. Waislamu wa kitongoji cha Kimara barabara hii kwenda maeneo tofauti tofauti kulipa, ila malipo atakulipa Mungu, ila kutoka kwao watakulipa kupitia sanduku la kura ili uendelee kuwaletea mambo mazuri kama haya na mengineyo. Msikiti umejengwa na taasisi ya Kiislamu ya African Relief Organization Tanzania kwa ufadhili wa watu wa Aswab Abubakar Sadiq. Mafundi na viongozi wao kwa muda wote wa ujenzi walifanya kazi yao kwa uadilifu mkubwa, na sisi Waislamu kwa pale tulipohitajika tulijitoa bila kuchoka. Hitimisho, tunaendelea kushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kutuletea ufadhili huu, na tunakuomba wakati huu ambapo umeme haujafika tungepata umeme wa zola ili waya iliyofanywa iendelee kufanya kazi na maji pia. Tunakuomba utuombee kwa wafadhili wetu ili watufikirie nje ya kisima ambacho kitaondoa shida ya upatikanaji wa maji ya kuendeshea sala. Mungu awabariki wote mliohudhuria na karibuni tena Kimara. Maandishi risala imeandikwa na Waislamu kitongoji cha Kimara, uongozi kwa niaba.